Benchi yao wa ufundi. Kwa hiyo kitu ambacho kinaenda kutokea ni kwamba watafanyia mambo madhaifu yaliyoonekana ili kwenda nusu fainali kwa kishindo, kwa sababu tunaona kwa upande wa Simba anaweza akakutana na vigogo kwa sababu kamaliza nafasi ya pili. Simba anaweza kukutana na Wydad, Simba anaweza kukutana na Mamelodi Sundowns, Simba anaweza kukutana na Tunis, Esperance Tunis wale. Simba anaweza kukutana na timu nyingine ya kaskazini, lakini yote kwa yote ni kwamba kwenye mashindano ya mpira hamna urahisi. Jinsi unavyoshinda unazidi kuupanda mlima. Kwa hiyo tumeona kwamba walimu wanaenda kufanyia kazi vitu gani, kwamba hata Simba angeshinda pale kwa nani Raja Casablanca, ungekuta bado kuna mtihani ambao unaweza ukakutana nao, amefungwa hivyo hivyo. Yani kuna mambo ya kufanyia kazi kwenye mpira. Na Yanga pia ameshinda pale Lubumbashi, amemaliza kama mshindi wa kwanza, lakini anaenda kukutana na mshindi wa pili wa kundi lingine, kitu ambacho sio rahisi pia. Wote ni watu wamefuzu. Kwa hiyo kinachotakiwa ni timu ziimarike, hamna kusema kwamba nimekutana na mshindi wa pili naenda kucheza mechi ya ize. Mechi itakuwa ni ngumu, mlima utakuwa ni mrefu. Lakini kingine ambacho nataka kuongelea leo zaidi ni kwa upande wa hizi timu za Tanzania, jinsi zinavyoishi na mashabiki wake. Tumeona mashabiki wetu wa Tanzania wengi wanaupenda mpira na wanasapoti timu. Tunaona hata kwenye mabango unakuta shabiki anawekwa kama icon ya timu kuhamasisha kitu fulani, labda ili watu waende uwanjani. Lakini kuna kitu ambacho mi naona viongozi wanakosa ubunifu, sijui wanakuwa sio watu wa mpira tu, ni watu wa mjini au ni wanakosa kushauriana. Tunakuta mashabiki sometimes mtu anapata shida, anapata ajali, anapata nini, lakini hatuoni ule mwamko jinsi wanavyompromoti kwa ajili ya mechi zao. Hawapromoti vile vile anapokuwa na shida, kwa sababu hatusemi labda wamsaidie labda mtu anapopata shida, hapana, ila itoke tu heshima. Kwa mfano Ulaya tunaona kukiwa na shida, mechi kubwa hizi, matimu makubwa haya, labda mashabiki wamekata tiketi wanaenda uwanjani, wamepata hitilafu njiani, wanachofanya wenzetu wale wanaweza wakasogeza mechi mbele ili wale walengwa wafike uwanjani waweze kuona mechi, au ikitokea ni shabiki amekufa pia wanaweza wakasimama uwanjani kama wanavyoenzi mchezaji amekufa. Lakini kwa huku tumeona yanatokea majanga mengi, timu zetu hizi hapa, mashabiki mtu anapata shida, lakini hatuoni hata akipostiwa kwenye peji za timu. Kwa hiyo kidogo inaleta shida. Lakini kwa upande mwingine nikirejea kwa mashabiki na wenyewe pia naweza nikawasema kitu kimoja kwamba mashabiki wana kasumba moja, sijajua labda kwa mimi ambaye nimezaliwa tu nikiwa naupenda mpira, lakini baadhi ya mashabiki mimi sijaona sababu ya hawa wenye timu au wasemaji wa timu. Msemaji wa timu kazi yake kubwa anavyoijua au afisa habari ni kuongelea mambo kuhusu timu yake, labda kuna majeruhi au timu ina ratiba gani. Lakini hii biashara kwenda kuhamasisha mashabiki waende uwanjani, naona pia ni kitu ambacho tunawapa shida hawa wasemaji wa timu, kwa sababu mi najua shabiki jukumu lake ni kuona fixture au ratiba ya timu yake inacheza mechi wapi ili aende akaisapoti. Lakini tumeona mpaka tupigiwe kelele, vispika vipite mtaani, watu wakimbie jogging, watu wakae kwenye vyombo vya habari, njoni uwanjani mujaze uwanja. Ni kitu ambacho kinaogopesha kwamba huenda wengi tuliupenda mpira kwa kufuata fulani anaupenda mpira, labda mtu ni bosi wake anaupenda mpira, kwa hiyo ndio ule uchawa. Lakini ingekuta mtu labda umeupenda mpira automatic, mara nyingi unakuta huna haja ya kuitwa uwanjani, unapoona tu fixture unaenda mwenyewe, kwa sababu tunaona hata juzi pale National Cairo Al Ahly mashabiki wameingia kwa gharama kubwa sana na wanashangilia mwanzo mwisho, lakini huku tumeona shabiki anaingia uwanjani na makasiriko, akifika pale kazi yake yeye ni kuchambua mpira, sio kuangalia mpira. Mashabiki wa Tanzania wana kitu hicho kwamba kuna muda hata kocha wa Simba Robertinho, kuna kipindi alikuwa Simba alisawazisha goli kwa Azam, alijipiga kifua kuwageukia mashabiki. Watu wengi wakamsakama kocha kwamba kwa nini analeta ushamba, kwamba kocha anajibu bato na mashabiki, lakini ile hapana. Kocha alisimamisha Kibu, alimsimamisha na nani huyu mwingine huyu Habibu Haji Kiombo, mashabiki wakazomea, lakini mwisho wa siku akaingia Kibu akaenda kufunga goli. Kocha akaenda kuonyesha kwamba mimi ni taaluma yangu. Sasa mashabiki wa Tanzania tunaingia uwanjani Lakini hatuingii kuangalia mpira, hatuingii kushangilia timu zetu, tunaingia kama wachambuzi, wakosoaji, alafu tunachokikosoa tukijui. Unamlaumu kocha kumuingiza Kibu, alafu baadaye Kibu anafunga goli, unashangilia. Nakumbuka mwaka mmoja hivi kwa upande wa Yanga kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa David Molinga Falcao. Alikosa goli kule, alikosa penalty kule Kaitaba, mashabiki wa Yanga wakamzomea wakarusha chupa. Akaja Taifa, Yanga amepigwa goli 2 na Namungo, jamaa akafanya comeback akafunga goli 2, mashabiki wakawa wanataka kumpa hela, jamaa akazikataa. Kwa hiyo ndo shida ambayo mashabiki wetu hatujui nini tunachokifanya, ndo hicho kitu kwamba unakuta mtu ameupenda mpira ukubwani. Sasa kama tunaona hata ni watoto, unapotaka kumfundisha mtoto kujua kusoma, anafundishwa akiwa mdogo. Unataka kumfundisha mtoto ngumi, anafundishwa akiwa mdogo. Nataka kumfundisha mtoto labda kitu kibaya asikifanye, anafundishwa akiwa mdogo. Lakini kama mpira umeupenda ukiwa mtu mzima, hii nayo ni changamoto, ndio inapelekea watu kuzunguka na vispika, kuzunguka hivi. Tumeona hata timu ya taifa juzi mpaka uwanja watu wameambiwa waingie free, lakini bado wameingia, hawajui kwa nini timu imepoteza matokeo na imecheza vizuri, hawajui nini, kazi yao ni kulaumu. Sasa hii sio kitu kizuri. Tukitaka kufika walipo wenzetu tunashindwa. Kwa mfano Liverpool pale uwanja wao wa Anfield pale, hata hao wamepigwa chuma 4, lakini unakuta mashabiki wao watu wanaoita ni walevi, lakini wanajua nini wanafanya, hawezi kuwa nyuma ya timu yao. Wanajiita you are never walk alone. Maana yake ni kwamba hawezi kuiacha timu kwa vyovyote vile. Sasa sisi Watanzania bado tuko mbali sana. Kwa hiyo mi ningeshauri sana mashabiki tuupende mpira, tujifunze kuhusu mpira, tupambane kuhusu mpira, tuache wanaojua mpira na taaluma zao, maskauti, makocha na wanaolipa mishahara wafanye mambo yao, kwa sababu inafika mahali sasa watu wanaongea kufuru kwamba kuna muda mtu anakuambia kama mchezaji fulani hamwezi kumleta basi tuchangiane, lakini mtu kuja uwanjani tu anaona ni shida, na kwa sababu yote hiyo kutojua thamani ya shabiki ni nini. Sasa hapo mimi nimeongelea viongozi kutojua thamani ya mashabiki na mashabiki kutojua thamani ya timu yao. Kwa hiyo moja kwa moja mimi naweza nikafunga kipindi hiki, tutaonana awamu nyingine kwenye mengi, kwa sababu mpira bado upo na tutazidi kuongelea.